Hii ni Bugoma TV. Habari.
Ndugu washiriki wa mafunzo, leo mnahitimu mkiwa na kazi kubwa mbili mnazopaswa kuzitekeleza. Mosi ni kutoa mafunzo kwa wasimamizi wa vituo, wasimamizi wasaidizi wa vituo na makarani waongozaji wapiga kura. Mafunzo mtakayowapa yatawawezesha kusimamia zoezi la uchaguzi vituoni kwa weledi. Hivyo basi, jukumu lenu ni kutoa mafunzo sahihi kwa kuwaonesha kwa vitendo yote wanayotakiwa kuyafanya, na mnatakiwa kuyatafsiri mafunzo haya kwenye usimamizi wenu wa shughuli za kila siku za masuala ya uchaguzi kwa kuanza na vikao na vyama vya siasa, kuhakikisha utoaji wa fomu za uteuzi na uteuzi wenyewe ngazi ya udiwani ufanyike kwa mujibu wa sheria, kuitisha na kuratibu kamati za upangaji wa ratiba za kampeni na kuitisha kamati za maadili iwapo kuna changamoto zitajitokeza wakati wa kampeni. Ndugu washiriki wa mafunzo, natumia nafasi hii kuwahimiza kuwa ubandikaji wa mabango, matangazo, orodha ya majina ni kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazosimamia uchaguzi. Hivyo ni wajibu wenu kuhakikisha mabango, matangazo, orodha ya majina na vyote vinavyotakiwa kubandikwa kulingana na kalenda ya utekelezaji wa majukumu ya uchaguzi unafanyika ili kuepusha malalamiko ya ukiukwaji wa masharti ya sheria na kanuni za uchaguzi. Ndugu washiriki wa mafunzo, tarehe 4 Agosti 2025, kabla ya kuanza mafunzo, mlikula kiapo cha kutunza siri. Kiapo hiki kipo kwa mujibu wa kanuni ya 8 ya kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Ukiukwaji wa kiapo hiki kwa kuanza kutoa taarifa za siri ambazo tume haikukupa maelekezo ya kuzitoa katika utekelezaji wa kazi zako, maana yake utakuwa unatenda kosa chini ya sheria na utawajibika kwa kosa hilo.
Kwamba tunatamani kuona tunaenda kushirikiana vizuri kwenye kila mada ambayo tulikuwa tunazungumza kwenda kufuata sheria, taratibu, kanuni na miongozo yote ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na kama tutafanya hivyo, tunatarajia kwamba baada ya uchaguzi hakutakuwa na malalamiko yote, kwa sababu tutakuwa tumefuata kila jambo muhimu ambalo tunapaswa kulifuata. Na mada ambazo zimetolewa na wawezeshaji zilikuwa comprehensive kweli kweli. Tumeona maswali mbalimbali na yamejibiwa kwa ufasaha. Maana yake tunaamini kwamba kila mtu ameelewa sasa na yuko tayari kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo msimamizi wa uchaguzi, sisi ambao tulikuwa tunawezesha, tunaamini kwamba hii kazi inaenda kufanyika vizuri. Hatujaacha maswali. Kila swali lililoulizwa limejibiwa vizuri, na namshukuru Mungu timu hii na watu wengi wenye uzoefu, wengi wametupa pia uzoefu wao wa nyuma, vipindi vya nyuma vya usimamizi. Kwa hiyo tunaamini sasa kazi inaenda kufanyika. Matarajio ya tume ni kwamba hatutarajii kuona vurugu, hatutarajii kuona malalamiko isiyo na msingi. Tunapenda kuona amani iliyopo sasa hivi kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi mambo yanakuwa vile vile, na wananchi wetu washerekee kwamba kweli tulikuwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Naitwa Brown Nyale Jason Arokata kwenye mafunzo haya. Kwa nina imani kubwa sana kwenye zoezi hili ambalo tunaenda kulifanya, tutafanya kwa ufanisi mkubwa sana. Mafunzo kwa kweli yameeleweka, tupo tayari kwenda kufanya kazi.
Jina naitwa Desideria Ndunguru, msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata Isengule. Nimejifunza katika kujaza fomu mbalimbali ambazo tunatakiwa sisi kama wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi tukatoe mafunzo kwa wasimamizi wa vituo huko tunakwenda kwenye kata zetu. Kwa kupitia hilo naamini tutaenda kufanya kazi kwa weledi na naahidi hiyo kazi inaenda kufanikiwa.
Kwa jina naitwa William Mbanje George, msimamizi wa uchaguzi msaidizi ngazi ya kata, kata ya Ipwaga. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itegemee kwamba tunakwenda kufuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo yote katika utekelezaji wa majukumu yetu, kujiepusha na rushwa, kufuata kanuni za maadili wakati wote, ili uchaguzi uwe huru na haki kwa Watanzania wote.
Hii ni Bugoma TV. Habari.